Mheshimiwa, hili limezungumzwa sana, unafungia nyimbo, lakini nyimbo unaifungia imeshatoka baada ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu au miezi 6. Tayari kile kibaya ambacho unakiona wewe kipo pale unakifungia kimeshakwenda huko katika jamii. Sasa kwa nini unafungia nyimbo? Mimi sijui, labda utanisaidia, lakini wakati mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa msanii vile vile, na ilikuwa siendi hewani mpaka kuna board of censor inapita inasikiliza kile ambacho nitakipeleka hewani, na panafanywa marekebisho, hili ondoa, hili peleka, hili fanya hivi. Nikimaliza wanarudi tena, ndio unaruhusiwa sasa kutoka hewani. Leo unaenda kumfungia msanii, ameshapata gharama, nyimbo imeshatoka, kama ni maadili yamepotoka, ndio leo unakuja kuifungia nyimbo wakati ujumbe umeshatoka. Sasa Mheshimiwa Waziri, katika hili naomba hizi board of censors ziwe zinafanya kazi zake kabla ya wimbo kutoka, kama ni mavazi, kama ni maneno yenyewe yaliyotumika, kama ni kitu gani kifanyike kwanza. Sasa unakuja kufunga banda, farasi kashatoka, sijui unafanya nini. Jengine, Mheshimiwa Waziri, unafungia magazeti, redio. Sasa hivi vitu kwetu ni vitu vipya. Hapa ilikuwa magazeti ni ya serikali tu, redio ni za serikali tu, television, hata hiyo television yenyewe ilikuwa hakuna. Alikuwa nayo mwalimu pekee anaangalia, kesho anakuambia nimeota Urusi kuna vita. Sawa, lakini mheshimiwa, hivi vitu unatakiwa uvilee. Sasa wakati unavilea hivi vitu, kwa hiyo uweke utaratibu, si haukuwa sisi katika tamaduni zetu. Sasa kama haikuwa katika tamaduni zetu, ni kitu kipya, lazima Mheshimiwa Waziri ukae utulie, uone namna gani utakwenda navyo. Ni changamoto ambazo zitakuwepo nyingi, kwa sababu vyombo vilikuwa vinamilikiwa na serikali. Leo watu binafsi wanamiliki vyombo, kila mmoja ana mtazamo wake, ana fikra yake, unaona. Kwa hiyo wewe kama waziri ambaye unasimama na hili unatakiwa uvilee. Hasa leo Mheshimiwa Waziri, wewe mwenyewe umegeuka kama kuku mvia, unataga yai lako alafu unalila mwenyewe. Sijui tunakwenda wapi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna kitu chengine ambacho kimetokea hapa, kimezungumzwa na wachangiaji baadhi hapa kwamba waandishi wa habari wanapotea. Serikali haitoi taarifa yoyote. Sasa akitokea mtu na mtandao wake akatoa taarifa, hata kama ni ya upotoshaji, hiyo ndio itaaminika, kwa sababu wewe kama waziri hujafanya kazi yako. Kwa hiyo mimi nakushauri kwamba linapotokea tatizo kama hilo, wakati hao ni watu wako, tuwahi kutoa taarifa hii. Sasa taarifa nyingine itakayokuja itakuwa hiyo sasa ni ya upotoshaji au serikali ishasema, lakini kama wewe unanyamaza, akitokea mwingine akisema, unaenda kusema huyo mchochezi, huyo fisadi, huyo hivi, huyo hivi, nani hakufanya kazi yake? Mheshimiwa Waziri, nakushauri toa taarifa kwa wakati. Waandishi wa habari wanapotea, na waandishi wa habari hawa ndio maanake wao kusema na kuandika ndio kazi yao, lazima watasema. Sasa wakisema sivyo, kosa si lao, kosa ni lako ambaye hukutoa taarifa kwa wakati.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.